Hali sio shwari katika jiji la Dar es Salaam, mvua zinazoendelea hivi leo napozungumza na wewe tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2024, mambo yamekuwa tofauti sana. Mvua zimekuwa ni nyingi na maeneo tofauti tofauti yameendelea kuathirika na mvua hizo. Na hapa naripoti kutoka katika daraja la Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam. Na unapoona hili ni daraja ambapo limeweza kusombwa na maji na limemeguka katikati kutenganisha kati ya watu wa Bahari Beach pamoja na Kunduchi. Kwa hiyo ukitazama tu moja kwa moja unaweza kuona hali ilivyo kwamba watu waliokupo kule hawawezi kuvuka kwenda upande huu na upande huu hawawezi kuvuka. Harakati za kurudisha ama kurejesha daraja hilo katika hali yake linaendelea. Watu wa TANROADS, watu wa serikali wamefika hapa kuhakikisha daraja hili linakaa sawa, ikiwa wananchi tegemezi lao kubwa kutoka serikali na watu wa TANROADS kuhakikisha daraja limepona na jitihada zinaendelea kama unapata kuona. Mimi naitwa Motero nikiripoti kutokea Kunduchi Mtongani katika daraja hili ambalo limeathirika na maji, na tunakuletea kila kitu ambacho kitaendelea huku. Endelea kustay tuned kuitazama Global TV. Viongozi na watu tofauti watazungumza kutokea katika daraja hili na maafa ambayo yametokea. Zipo taarifa zikisema kwamba watu wamesombwa, watu waliojenga karibu na daraja hili baadhi yao wamebebwa na maji usiku na miili yao bado haijapatikana mpaka sasa hivi, na bado madhara mengine zaidi hayajajulikana. Kwa hiyo ndio hapa kwenye Global TV utapata kufahamu nini ambacho kinaendelea na maafa gani ambayo yameendelea kutokea katika daraja hili la Kunduchi Mtongani.
Mimi naitwa Lili Mwingila, ni mjumbe wa shina namba 4 mtaa wa kwetu. Asali tuliyopata eneo hili ni asali kubwa sana. Kwanza barabara imekatika, hakuna mawasiliano ya kutoka huku Kunduchi Mtongani kwenda huko Bahari Beach mpaka Ununio mpaka Bagamoyo, mawasiliano yamekatika kabisa. Kwa hiyo asali ni kubwa sana. Pia watu nyumba zimeharibika, watu nyumba zao zimesombwa na magari, zimesombwa na maji, halafu pia watu wamekufa. Magari ya watu walikuwa wamepaki hapa, kama hapa ni eneo la garage. Magari yalikuwa hapa yote yamesombwa, yameenda na maji. Na watu wako katika hali mbaya sana.
Na je, watu waliokufa wamekufa ni wapi? Ni maeneo gani?
Watu waliokufa wametoka kwenye majumba, wamesombwa na nyumba kutoka huko juu, daraja la huko juu. Wamesombwa na nyumba ndio wamepita kwenye haya maji, wameenda na maji.
Je, kuna miili imepatikana?
Miili bado haijapatikana, ndio wanashughulikia.
Basi sawa. Jina lako tena?
Mimi naitwa Lili Mwingila, ni mjumbe wa shina namba 4.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.